Amani, mtu akikuangalia hivi anaweza sema hauna elimu, ila swala la ajira limekuwa gumu kwetu. Huu mwezi utafanya hapa, lakini mwezi unaokuja nitakuajiri kwenye ofisi zangu ili uwe msimamizi wa kazi zangu pale ofisini.
Mimi nitashukuru sana bosi wangu, maana nilitafuta kazi kwa muda mrefu sikufanikiwa. Ndio maana niliamua kubaki kijijini kule niendelee na kilimo ili kiweze kunisaidia kwa maisha.
Wewe usijali Amani, malizia tu huu mwezi hapa, alafu nitaongea na Stano, atatafuta mfanyikazi mwingine wa hapa, ila wewe kwa makaratasi yako hufai kuwa mlinzi.
Tashukuru sana bosi wangu, maana nilikuwa na ndoto sana ya kupata ajira.
Ondoa hofu na imani, huu ndio wakati wako uliopangiwa na Mungu.
Haswa.
Rafiki, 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 rafiki mtumba, rafiki mtumba, rafiki mtumba, rafiki mtumba. Huyu ni rafiki yangu toka zamani, enzi niko kijijini, yeye yuko mjini, ana connection. Roho mbaya hana, ila tatizo lake ni uwivu.
Stano, kumbe rafiki yako Amani ni msomi vile na hukuwahi niambia. Kulingana na elimu yake hafai kuwa mlinzi kabisa.
Bosi wangu, sijakuelewa. Amani huyu huyu ninayemjua mimi ama?
Ndiyo, yule kijana hafai kabisa kuwa mlinzi kulingana na vyeti vyake. Hivyo basi naona ni mwajiri pale ofisini ili awe msimamizi kwa wafanyikazi, yani supervisor.
Bosi wangu, mbona mapema hivi? Amani huyu huyu amekuja juzi, hajamaliza hata mwezi nusu, tayari wataka kufanya maamuzi kama hayo. Mbona mi naona kama ni mapema? Mi naona kwa sasa umwache afanye fanye ile kazi yake pale, alafu sasa ndo mbeleni huko, labda kama atakuwa amepiga piga kazi zake vizuri, labda ndo utajua hapo mbeleni ufanyeje wewe bosi wangu. Lakini sasa hii naona umekurupuka sana bosi wangu.
Lakini uliniambia unamwamini yule kijana Stano, ama umwamini?
Ndiyo namwamini bosi wangu, lakini naona kwa sasa utakuwa unakurupuka sana bosi wangu.
Mimi najua nafanya nini, na hata ingelikuwa ni wewe uko na makaratasi ningekufanyia hivyo hivyo. Sema wewe nilikwambia ukaendelea na masomo ile ukaridhika na pale nilipokuajiri, ila sio ni ubaya ni kumwajiri Amani katika biashara zangu kama msimamizi.
Sawa bwana bosi wangu, sasa mi nisemeje? Mi sina la kuongeza hapo. Kama we mwenyewe ndo umeamua, haya ndo maamuzi yako ya mwisho, mi sasa sina la kuongezea, langu ni jicho tu. Ila mimi cha kukwambia tu bosi wangu, kuwa makini na maamuzi yako uliyoyafanya.
Najua ninachokifanya Stano, kuwa na amani.
Huyu ndio rafiki yangu toka zamani, enzi niko kijijini, yeye yuko mjini, ana connection. Roho mbaya hana, ila tatizo lake ni uvivu. Yeye akikusaidia usipite kipato, atakuona hadi wewe umwone rafiki, kumbe ni nyoka tena mwenye sumu kali.
Samahani madam, hiki unachokifanya si sahihi. Kumbuka ni mke wa bosi.
Ka, we vipi? Hebu acha ushamba. Mimi najua nafanya nini. Alafu wewe ni mwanaume. Hebu jiongeze. Mwenzako nafasi kama hizi hawaziachii.
Namheshimu sana mume wako na ameniahidi kazi. Sasa wewe utakuwa unaniharibia riski. Siko tayari kufanyia kitu unataka kufanya.
We vipi? Kazi unayosema wewe nisipopitisha mimi kazi hauna. Sasa chagua, unipe ninachotaka au ukose vyote. Kazi na utamu. Sasa chaguo ni lako.
Lakini madam,
Lakini nini? Wewe utaamua uendelee na huu msimamo wako ama mume wangu akija nimwambie ulikuwa unataka kunibaka.
Huyu ni rafiki yangu toka zamani, enzi niko kijijini, yeye yuko mjini, ana connection. Roho mbaya hana, ila tatizo lake ni uwivu. Yeye akikusaidia usipite kipato, atakuona adui, we umwone rafiki, kumbe ni nyoka tena mwenye sumu kali.
Vipi ndugu yangu, mbona uko hapa saizi? Sinafaa uwe kazini?
Nilikuwa nimetumwa na bosi, lakini kuna changamoto napitia pale kazini. Nikasema kabla nirudi kazi ni lazima nikupitie nikushirikishe hili jambo.
Amani, hemu weka mambo wazi, manake sikuelewi. Hemu sema tu nini kimetokea.
Mke wa bosi Stano.
Mke wa bosi? Mke wa bosi ana nini?
Toka nifike pale Stano, mke wa bosi amekuwa akinisumbua sana. Ananitaka kimapenzi, lakini ndugu yangu, wewe unajua malengo yangu iko ni ile kazi. Lakini hata mwezi haujaisha, vituko tayari vishaanza.
Amani, hivi ni huyu huyu madamu wa bosi ama ni mimi sikuelewi?
Yaani sijui nifanye nini ndugu yangu. Huyu mwanamke amekuwa tishio kabisa kwa kazi yangu. Yaani hata sijui nifanye nini wallahi.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie, masela kibao sana kwa mtaani wanategea fursa kama hizo. Yaani ndugu yangu kosa kujiengeza katika hili, yaani hata sijui nikoneje.
Lakini Stano, kumbuka ile mke wa bosi lakini.
Mke wa bosi nini? Nisikilize mimi, mimi ndo nilikuleta. Kama kuku ashaelekea kibla, chinja.
Stano, yaani itakuwa ngumu kwangu aisee. Yaani nina mipango mingi sana ya kufanya. Na siwezi chezea hii nafasi. Namheshimu sana bosi wangu.
Sikiliza rafiki yangu, wewe unaona kama vile wachezea shilingi kwenye shimo la choo. Iko siku hii bahati utaikumbuka na ndio itakuwa ishaenda, hairudi mara mbili.
Ah, pote la pote. Mimi siwezi haribu kibarua changu kisa ni mapenzi.
Wewe shauri yako bwana, endelea kuchezea bahati.
Hamna bahati hapo ndugu yangu. Niache nikuache niende kazini bwana, sababu naona muda umeenda sasa.
Sawa, haina shida, wewe tutaonana baadaye.
Huyu rafiki yangu kikweli kanizidi dhambi. Rafiki, rafiki, kuna nini? Mbona tena nuksi kazini, kwani kuna nini? Rafiki, rafiki, oh, rafiki, rafiki mchumba, rafiki mchumba, rafiki mchumba.
Yaani huyu Amani huyu alikuwa amekuja juzi tu, ati sahii yeye ndo awe supervisor. Mimi nimekaa hapa miaka yote sijawahi kuwa supervisor, haiwezekani. Hii fursa hii ndio nitaitumia hii. Yeye uzuri wa jide hiyo ya kusheshea. Sasa hii ndio nitaitumia, lazima nimgonganishe na bosi. Hii atoboi siku zote tabaki kwa chini yangu.
Kanizidi dhambi. Rafiki, rafiki, kuna nini? Mbona tena nuksi kazini, kwani kuna nini? Rafiki, rafiki, oh, rafiki, rafiki,
Hizi simu zako za mara kwa mara una tatizo gani wewe?
Kwanza pole bosi wangu kwa kupoteza muda wako, ila nimetoka kwako kukutafuta, lakini kile kitu ambacho nimekutana nacho huko bosi wangu siwezi kukinyamazia kabisa.
Sikiliza Stano. Acha kunizungusha zungusha hivi na vile. Unajua kuna shughuli nyingi sana nimeziacha kule. Hebu nieleze ni kipi ulichokiona?
Sasa sikiliza bosi wangu nikwambie. Sema la kweli, hili jambo limenumiza sana ndani ya moyo wangu. Usichokijua bosi wangu, yule Amani yule nilimleta pale, yule Amani ni mtu mwingine mbaya sana. Yule Amani nimemkuta na mke wako. Sema la kweli, hili jambo mimi sijasikia raha. Hata kama yule kweli ni ndugu yangu na mimi ndo nilimleta, ila pia natambua kuwa wewe ni bosi wangu ndo unaeneka hapa mjini. Kwa hivyo siwezi kubali yule bwana mdogo kakufanya mambo ya kijinga jinga. Mimi langu ni hilo bosi wangu. Amani anatembea na mke wako.
Ah! Shit. Unasema nini Stano? Na uhakika unachokisema?
Mimi nakwambia ukweli bosi wangu kabisa, na sina eti hii nimeitunga wala nini bosi wangu. Mimi niko 100% sure kwamba yule bwana mdogo yatembea na mke wako, na mimi nina imani hata ukitoka hapa bosi wangu, ukisema walenga nyumbani, utaenda ukutane na tukio zito huko, wewe mwenyewe utabaki kushangaa.